Naam, na karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Waziri Mkuu wa Hungary Mwamba Viktor Orban ambaye ni mshirika mkuu wa rais wa Urusi Vladimir Putin amefanya safari yake ya kwanza tangu vita kuanza. Ametua Kyiv tangu vita kuanza, lakini huko amemshauri rais wa Ukraine Zelensky kuharakisha kufanya mazungumzo na rais Vladimir Putin ili kumaliza vita hivi. Ni waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban amefanya ziara yake ya kwanza huko Kyiv tangu vita vikubwa vya Urusi kuanza na kumtaka rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kufikiria kusitishwa kwa mapigano ili kuharakisha mazungumzo ya amani na Moscow. Akiwa kando ya rais Zelensky siku ya Jumanne, Orban ambaye yupo karibu na rais wa Urusi Vladimir Putin amekosoa uungaji mkono wa Ulaya kwa Ukraine akisema kwamba nilimuomba rais afikirie kama tunaweza kubadili utaratibu na kuharakisha mazungumzo ya amani kwa kufanya mazungumzo kusitisha mapigano kwanza. Orban aliendelea na kusema kuwa usitishaji mapigano unaohusishwa na tarehe ya mwisho ungetoa nafasi ya kuharakisha mazungumzo ya amani. Nilichunguza uwezekano huu na rais na ninashukuru kwa majibu yake ya uaminifu na mazungumzo. Kiongozi huyo wa Hungary amepongeza wazo la kumaliza vita kwa kusitisha mapigano kinyume na uungwaji mkono wa kijeshi kwa Ukraine mara kadhaa tangu jeshi la Urusi lilipofurika mpaka mwaka 2022. Lakini kwa upande wake Zelensky alitupilia mbali wazo hilo kulingana na ofisi yake. Akiongea kwenye television ya kitaifa, naibu mkuu wa ofisi ya Zelensky alisema kwamba ingawa Orban alipewa fursa ya kuelezea mawazo yake wakati wa ziara yake huko Kyiv, msimamo wa Zelensky juu ya suala hili uko wazi, unaeleweka na unajulikana. Zelensky hapo awali alikataa pendekezo la rais wa Ufaransa Emmanuel Macron la kusitisha mapigano ya Olympic akitaja uwezekano wake wa kuwafaidisha Warusi kimakosa. Kulingana na Zhovkva, chombo nambari moja cha Kyiv cha kumaliza uhasama ni kupitia mkutano wa pili wa amani ambao tayari Ukraine inajiandaa. Tunasema kwamba Ukraine itatayarisha mpango wake wa amani, ramani ya barabara ya kuanzisha amani nchini Ukraine itaendeleza na majimbo yote ambayo yako tayari. Hungary pia iko tayari kwa hili, na kisha ikiwa nchi ya uchokozi iko tayari kusikiliza mpango huu, tayari kuzungumza juu ya mpango huu na sio kuzungumza lugha ya mwisho, basi ndiyo wakati wa mkutano wa pili tunaweza kusema kwamba wawakilishi wa shirikisho la Urusi wanaweza kuhudhuria mkutano huu kwa namna moja au nyingine, alisema hivyo. Orban pia alisema nia yake ya kuboresha mahusiano kati ya Budapest na Kyiv ambayo yamezoofishwa na uhusiano wa karibu na kiongozi huyo wa Hungary na Putin. Tungependa kufanya uhusiano kati ya nchi hizo mbili kuwa bora, Orban alisema. Tungependa kufanya makubaliano mapana ya nchi mbili na Ukraine sawa na yale ambayo tayari tulifanya na majirani zetu zamani. Tungefurahi kushiriki katika uboreshaji wa uchumi wa Ukraine. Tungependa mfumo ulioamliwa kwa hili. Kiongozi wa kimabavu wa Hungary amejaribu mara kwa mara kuzuia mipango ya Umoja wa Ulaya inayotoa msaada zaidi wa kijeshi na kifedha kwa Kyiv wakati wa mzozo huo. Uhusiano wa karibu wa waziri mkuu wa Hungary na Putin umekuwa ukichunguzwa mara kwa mara. Dhamana yao inaimarishwa na ushirikiano wa kiuchumi na baadhi ya maadili ya pamoja. Viongozi wote wawili pia wametunga sera dhidi ya LGBTQ na kubana uhuru wa kujieleza katika nchi zao. Hungary imeunga mkono Urusi katika ngazi ya Umoja wa Mataifa na kukataa vikwazo vya Umoja wa Ulaya kufuatia uchokozi wa Putin nchini Ukraine mapema mwaka 2014 baada ya Urusi kutwaa Crimea kinyume cha sheria. Mkutano wa Jumanne unakuja wakati Orban na Hungary wakichukua udhibiti wa urais wa zamu wa Baraza la Umoja wa Ulaya ambao hubadilika kila baada ya miezi 6. Katika kipindi cha miezi 6, nchi inayodhibiti urais haichukui udhibiti wa ajenda ya jumla ya EU, lakini ina jukwaa ambalo wanaweza kusisitiza vipaumbele vyao wenyewe.
Katika tovuti ya Baraza la Umoja wa Ulaya inalinganisha kushikilia urais na mtu anayeandaa chakula cha jioni, akihakikisha wageni wao wote wanakusanyika kwa upatano, na kuongeza kuwa ili kuhakikisha ufanisi, urais hufanya kazi kama dalali mwaminifu anayeinuka juu ya mmiliki mwenyewe kwa maslahi ya taifa. Orban alichukua udhibiti wa kiti cha urais siku ya Jumatatu kwa wito wa ifanye Ulaya kuwa kubwa tena, ikiwa ni kumbukumbu ya kauli mbiu ya kisiasa ya Donald Trump ambayo itawatia wasiwasi wengi, lakini pia kubwa ni viongozi wenzake wa Ulaya ambao wanajiandaa kwa uwezekano wa rais huyo wa zamani wa Marekani kurejea ikulu ya White House, wasiwasi kuhusu itamaanisha nini kwa EU. Mkutano mwingine muhimu wa kidiplomasia ya Ulaya imepangwa kufanyika Julai. NATO itaazimisha miaka 75 ya muungano huko Washington DC kati ya Julai 9 na 11. Ajenda tukio hilo inatarajiwa kutawaliwa na mipango ya muda mrefu ya kuunga mkono Ukraine na mazungumzo kuhusu kujitosa kwake katika muungano huo. Jumuiya ya kisiasa ya Ulaya EPC, kongamano la nchi 47 za Ulaya ndani na nje ya Umoja wa Ulaya kujadili changamoto za kimkakati za bara hilo, pia litakutana Julai 18 nchini Uingereza. Ukraine na Hungary zote ni wanachama wa EPC. Inatarajiwa kwamba Ukraine itatawala ajenda hiyo na Zelensky anaweza kuhudhuria mkutano huo wa ana kwa ana. Orban anaweza kuwa na hili akilini alipopanga muda wa safari hii kwenda Kyiv na kuhakikisha kwamba mkutano wake wa kwanza na rais wa Ukraine tangu kuanza kwa vita haukuwa katika mazingira ya kidiplomasia ya umma ya hali ya juu. Mengi zaidi nitaendelea kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi kwa taarifa mbalimbali na kubwa, endelea kukaa karibu nasi, lakini kuna mwelekeo fulani wa kufanyika kwa mazungumzo na kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine, huenda lolote likatokea, kama tulivyoona hapa waziri mkuu wa Hungary akizuru Kyiv kwa mara ya kwanza tangu kuibuka kwa mzozo vita kati ya Urusi na Ukraine mwaka 2022, lakini amekuwa akikelwa na mataifa magharibi kutoa msaada wa kijeshi na fedha kwa Ukraine ili kuendeleza vita na Vladimir Putin, rais wa Urusi. Nini mtazamo wako? Lakini kubwa, maoni yako ni muhimu zaidi, na endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali ili uweze kuwa unajipatia taarifa zenye ujazo wa kutosha na uweze kufahamu mambo makubwa kuhusu mizozo hii mikubwa. Hii ni Uhuru Media Online.